MTV naitwa Baraka Kusa.
Miongoni mwa filamu ya Kitanzania ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia mpaka leo bado watu wanaizungumza, ni filamu ambayo imeandaliwa na marehemu Steven Kanumba. Hii inaitwa Devil Kingdom. Filamu hii ilitoka mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2011, ndiyo tarehe ambayo filamu hii iliingia mtaani na kuanza kusambaa kwa ukubwa. Na tuliona pia Kanumba akiweza kuwavuta mastaa mbalimbali, na hapa ambacho pia kiliwavutia watu wengi ni kumvuta star kutoka Nigeria Ramsey Nouah, lakini pia kutoka Bongo hapa alicheza Kajala Masanja, Fatuma Makongoro, Pacho Mwamba na wengine wengi. Sasa leo nataka niwape kumbukumbu kidogo ya kile ambacho alikizungumza marehemu Kanumba kwenye filamu hii, jinsi ambavyo pengine ilimsumbua kwenye kuiandaa. Unafahamu kwenye kuandaa filamu kuna changamoto nyingi sana, lazima kidogo utumie muda, lakini pia kuna ule usumbufu unaopata na ugumu kwenye kuandaa kazi ya filamu. Sasa Kanumba alifanya interview kipindi hicho na Salama Jabir kupitia show yake ya Mkasi, na katika show hii of course kuna mengi alizungumza sana. Miongoni mwa yale ambayo aliyazungumza ni jinsi ambavyo alipata kidogo changamoto kwenye kuiandaa filamu hii ya Devil Kingdom mpaka imetoka na imekuja kuwa kubwa. Sasa hebu tujikumbushe kidogo ya kile ambacho pengine alikizungumza. Naamini kuna wengine labda kipindi hicho hawakupata bahati ya kuitazama interview hii au pia kusikia Kanumba alizungumza vitu gani, kwa sababu kipindi kile kidogo tunaona mitandao haikuwa sana, Instagram vile vile ilikuwa bado, yani ilikuwa hakuna nguvu sana kwenye mitandao. Kwa hiyo leo nakupa kumbukumbu hiyo uweze kufahamu kile ambacho Kanumba alikipitia kwenye kuiandaa kazi hii.
Nasoma vitabu.
Sana. Ugonjwa wangu. No, of course, yeah.
Okay. Huo utamaduni hatuna sisi. Utamaduni wa kusoma.
Ukitazama hata kuna baadhi ya movie zangu utaona kwamba nina apply sana vitabu. Ukiangalia Moses, ukiangalia Devil Kingdom nicheza na Ramsey Nouah, na apply sana vitabu, tena vitabu vya ndani, unajua. Kwa hiyo na Karl Marx mimi wako hapa, na Plato amekaa hapa.
Mimi sitaki kuamini, unajua.
Umetisha.
Kanumba, mimi sitaki kuamini katika movie zote ambazo unafanya wewe. Kuna yani zinakuwa zina urahisi. Lazima kuna movie kama sio mbili tatu hata nne tokeo umeanza kufanya zilishai kukusumbua sana katika utayarishaji na hutasahau hizo movie, au hata kama iko moja ni kama movie gani ambayo unajua kabisa yani au yani imekugharimu kiasi kwamba yani ushanielewa nadhani.
Yeah, movie ambayo imenigharimu na imechukua muda, nafikiri almost imeshoot kwa mwezi mmoja, ni Devil Kingdom ndio shoot na Ramsey Nouah.
Umefanyia yote hapa hapa.
Hapa hapa. Lakini maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu kuna nazungumza Secret Society, alafu nazungumzia watu wa theolojia pia, unaona? Watu wa, yani nazungumzia vitu viwili. Hao wanaamini katika Mungu na wengine wanaamini katika Mungu. Na wao wanaamini katika Mungu wanaona mafanikio, na wanaamini katika Secret Society au katika ufalme wa kishetani umeona mafanikio. Kwa hiyo ilikuwa ni vile. Kwa hata preparation yake ilikuwa ni nzito. Kwanza nilihitaji msanii kutoka nje ambaye ni Ramsey. Kwa nikamshirikisha katika filamu, unaona. Lakini pia maandalizi yake, unajua unapoandaa kama ibada ya wenzetu wale, kwa lazima ifanane na ya kwao. Kwa lazima unahitaji holi kubwa, inahitaji unakuwa na wasanii karibia zaidi. Ile movie ilikuwa na wasanii zaidi ya 200. Unaona, extras ni wengi. Unaona, kwa hiyo lazima na kila extras lazima avae uniform ile ama ile joo, na ile joo ulipati bure. Kwa lazima ushone. Ile location lazima uitengeneze, kama uweke mishumaa miekundu utengeneze stage, uweke mvuke wa moshi, crew lazima yapo madol, crane, vile vitu lazima kutoka vile viwepo. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni moja, kama nilivyokuambia, wakati natengeneza ile mimi sikuangalia faida. Inaangalia kwamba unatengeneza kitu ambacho hata kizazi, hata wanangu wakija watasema kweli hapa baba alifanya kazi.
Lakini ilifikia lengo, lakini ya gharama ambazo ulinani, yani hata kama haikulipa lakini
Yeah.
Lazima ilimlipa wewe, haijamlipa vipi huyu bwana?
gharama
Ule mzigo ulitema.
Imenilipa haijanilipa isibaki siri yangu.
Nataka ni uniambie relationship yako ya wewe na Ray.
Yeah.
Kwa sababu magazeti pengine hayatuambii ukweli.
Yeah.
Is it true nyinyi ni maadui wakubwa?
Kwa sasa hivi mwanzoni naweza kusema mwanzoni tulikuwa ni marafiki wazuri sana. Unaona? Lakini kusema kweli mpenzi wa Mungu, sasa hivi hatuko katika mahusiano mazuri sasa.
Okay.
Yeah, tuko katika mahusiano mazuri.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuna vitu ambavyo vinatokea unajua katikati yetu. Sijui ni kama labda saa nyingine wanasema labda mafahali wawili wakae zizi moja, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea katikati yetu kwa na wakati huo tunashindwa kuvipatia masuluhisho, kwa kila mmoja anachukua hamsini zake kwa kile.
Ina involve wanawake?
Hapana.
Ni kazi tu.
Yani mambo ya kazi.
Na ni kweli kwamba Wewe ukinunua gari hili naye anataka kununua gari hilo hilo, wewe ukiwa una ofisi hapa naye atataka kuwa na ofisi sehemu hiyo hiyo, ama ni story tu tunapewa za juu kwa juu?
Kuna vitu ambavyo unakuta kama tuna, kwa sababu kipindi ambacho tuko sana karibu, ilikuwa kwa mimi nikitaka kununua, mimi napenda gari fulani, unajua, kwa hiyo nambai sehemu ile gari naipenda sana na nataka ninunue, ananiambia ah, sasa hata mimi ndio choice yangu ilikuwa ile, wewe una mawazo kama ya kwangu. Basi unakuta kama kwa sababu mimi nakipenda nitanunua, na yeye anakuta naye atanunua kwa sababu anakipenda. Kwa unakuta wote tunagongana hivyo hivyo, unaona.
Yeah.
Na sisi wote tumetokea Kaole tukiwa bado wasanii kwenye vikundi mle, kwa kila mmoja kwa na yani, tulikuwa tukikaa wote kwa tuna ndoto ambazo wote kwa tunazibuni pamoja.
Okay.
Labda nikikaa hivi income yangu kuongezeka kidogo, nataka nifanye hivi, ananiambia na mimi nataka nifanye hivi, na hata sema nataka nifanye, mimi naambia hilo nafikiri ni idea nzuri, yeah. Kwa ndio maana unakuta kuna baadhi ya vitu vingine kama tunafanana
Nadhani tumemsikiliza hapa marehemu Kanumba akielezea jinsi ambavyo alipata changamoto kuiandaa filamu hii ya Devil Kingdom, lakini pia ameelezea kidogo utofauti wake na Ray, jinsi ambavyo ilikuwa wapo lakini wakaja kupishana kidogo kwenye masuala ya kazi, na amefunguka hapa kwamba kweli ilikuwa hawapo sawa. Lakini kubwa kabisa ni changamoto ambazo alizipata kwenye kuiandaa filamu yake, na tumemsikiliza vizuri sana hapa. Nataka labda uniambie wewe, kwa hiki ambacho nimekuletea hapa kuhusu filamu hii unazungumziaje, na pengine katika kazi ambazo Kanumba aliwahi kufanya na kuziacha, ni filamu gani ambayo pengine uliitazama na unaikumbuka mpaka leo? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh, yeah.
sana. Ugonjwa wangu no, of course, yeah.
Okay. Huo utamaduni hatuna sisi. Utamaduni wa kusoma.
Ukitazama hata kuna baadhi ya movie zangu utaona kwamba na apply sana vitabu. Ukiangalia Mama Moses, ukiangalia Devil Kingdom nicheza na Ramsey Nouah, na apply sana vitabu, tena vitabu hivi vya ndani, unajua. Kwa hiyo na Karl Marx mimi wako hapa, na Plato amekaa hapa.
Mimi sitaki kuamini, unajua Kanumba, mimi sitaki kuamini katika movie zote ambazo unafanya wewe kuna yani zinakuwa zina urahisi.
Umetisha.
Lazima kuna movie kama sio mbili tatu hata nne tokeo umeanza kufanya zilishai kukusumbua sana katika utayarishaji na hutasahau hizo movie, au hata kama iko moja, ni kama movie gani ambayo unajua kabisa yani au yani imekugharimu kiasi kwamba yani ushanielewa nadhani.
Yeah, movie ambayo imenigharimu na imenichukua muda, nafikiri almost imeshoot kwa mwezi mmoja, ni Devil Kingdom ndio shoot na Ramsey Nouah.
Umeifanyia yote hapa hapa.
Hapa hapa. Lakini maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu kuna nazungumza Secret Society, alafu nazungumzia watu wa theolojia pia, unaona? Watu wa, yani nazungumzia vitu viwili. Hao wanaamini katika Mungu na wengine hawaamini katika Mungu. Na hao wanaamini katika Mungu wanaona mafanikio, na wanaamini katika Secret Society au katika ufalme wa kishetani umeona mafanikio. Kwa ilikuwa ni vile. Kwa hata preparation yake ilikuwa ni nzito. Kwanza nilihitaji msanii kutoka nje ambaye ni Ramsey. Kwa nikamshirikisha katika filamu, unaona. Lakini pia maandalizi yake, unajua unapoandaa kama ibada ya wenzetu wale, kwa lazima ifanane na kwao. Kwa lazima unahitaji holi kubwa, inahitaji unakuwa na wasanii karibia zaidi. Ile movie ilikuwa na wasanii zaidi ya 200. Unaona, extras ni wengi. Unaona, kwa hiyo lazima na kila extras lazima avae uniform ile kama ile joy, na ile joy ulipati bure. Kwa lazima ushone. Ile location lazima uitengeneze, kama uweke mishumaa miekundu utengeneze stage, uweke mvuke wa moshi, crew lazima yapo madol, crane, vile vitu vile kutoka vile viwepo. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni moja kama nilivyokuambia, wakati natengeneza ile mimi sikuangalia faida. Inaangalia kwamba unatengeneza kitu ambacho hata kizazi, hata wanangu wakija watasema kweli hapa baba alifanya kazi.
Lakini ilifikia lengo, lakini ya gharama ambazo ulinani, yani hata kama haikulipa lakini
Yeah.
Lazima ilimlipa wewe, haijamlipa vipi huyu bwana?
gharama.
Ule mzigo ulitema.
Imenilipa ijanilipa isibaki siri yangu.
Nataka uniambie relationship yako ya wewe na Ray, kwa sababu magazeti pengine hayatuambii ukweli.
Yeah. Yeah.
Is it true nyinyi ni maadui wakubwa?
Kwa sasa hivi mwanzoni naweza kusema mwanzoni tulikuwa ni marafiki wazuri sana. Unaona? Lakini kusema kweli mpenzi wa Mungu, sasa hivi hatuko katika mahusiano mazuri sasa.
Okay.
Yeah, tuko katika mahusiano mazuri.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuna vitu ambavyo vinatokea unajua katikati yetu. Sijui ni kama labda saa nyingine wanasema labda mafahali wawili wakae zizi moja, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea katikati yetu kwa na wakati huo tunashindwa kuvipatia masuluhisho, kwa kila mmoja anachukua 50 zake kwa kingine.
Ina involve wanawake?
Hapana.
Ni kazi tu.
Yani mambo ya kazi.
Na ni kweli kwamba wewe ukinunua gari hili naye anataka kununua gari hilo hilo, wewe ukiwa una ofisi hapa naye atataka kuwa na ofisi sehemu hiyo hiyo, ama ni story tu tunapewa za juu kwa juu?
Kuna vitu ambavyo unakuta kama tuna, kwa sababu kipindi ambacho tuko Sana karibu. Ilikuwa mimi nikitaka kununua, mimi napenda gari fulani, unajua, kwa hiyo nambai sehemu ile gari naipenda sana na nataka ninunue, ananiambia, "Ah, si hata mimi ndio choice yangu ilikuwa ile, wewe una mawazo kama ya kwangu." Basi unakuta kama kwa sababu mimi nakipenda nitanunua, na yeye anakutana atanunua kwa sababu anakipenda. Unakuta wote tunagongana hivyo hivyo, unaona. Na sisi wote tumetokea Kaole. Tukiwa bado wasanii kwenye vikundi mle, kwa kila mmoja kwa na dream, yani tulikuwa tukikaa wote kwa tuna ndoto ambazo wote kwa tunazibuni pamoja. Labda nikikaa hivi income yangu ikiongezeka kidogo nataka nifanye hivi, ananiambia mimi nataka nifanye hivyo, na atasema nataka nifanye, mimi naambia hilo nafikiri ni idea nzuri. Yeah. Kwa ndio maana ukuta kuna baadhi ya vitu vingine kama tunafanana.